Nilikuwa na client wangu mmoja dereva, akamwambia mke wake tunasafiri tunaenda Dodoma, alafu takaa wiki 2, alafu tutarudi. Akaenda Dodoma akakaa wiki moja, akamwambia mke wake tunarudi. Mke wake akamwambia ofisi gani hamjui kuweka mipango? Yaani mnasema wiki 2 alafu mnakaa wiki moja. Nikamwambia yule kaka, hivi unafahamu hii sentence ina maana gani? Mke wako ana enjoy zaidi ukiwa haupo. Ukiona mke wako amefika hapo, maana yake umekosa upendo kwake. Anaeli, kuna kitu kinaitwa intimacy. Intimacy ni ile hisia ya ukaribu unayoweza kumpa mke wako akawa anatamani uwepo hata muda ambao anajua uko kazini au uko kwenye biashara.
Sema baba.
Anaeli, kuna watu tuko kina mama wamependeza hapa, lakini wengine hata waume zao hawajui waliko. Yaani kitu pekee mke wake anajua, mume wake anajua ni kwamba anajua mke wangu yuko hai. Ndio kitu pekee anajua, ana uhakika kwamba uko hai. Lakini mengine yoyote, uko wapi, umeshona nini leo, hajui. Kama hiyo nguo akiona hawezi kujua ni mpya, ni ya zamani, ni ya sare, ni ya nini. Kwanza uliko hakumuhusu. Ndio maana wengine mnatamani hii sherehe Mama Sue angefanya mpaka siku 3 msiondoke kwenye garden. Kwa sababu unajua kabisa ukienda huko unakwenda huko kifuatacho ITV. Unatamani ukae hapa hapa kwa sababu nini? Hakuna upendo.